Mpaka lini utaendelea kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mpaka lini utaendelea kufuata matamanio yako ndio ambayo yanakuongoza katika maisha yako? Mpaka lini utaendelea kuishi katika dhulma? Maswali haya ndugu zangu Waislamu ni muhimu kila mmoja miongoni mwetu aweze kujiuliza. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwauliza viumbe waliokuwa bora kuliko sisi katika zama zilizokuwa bora kuliko zama zetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawauliza Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, alam ya'ni lilladhina amanu, hivi haikufika wakati kwa wale ambao wameamini, an takhsha qulubuhum lidhikrillah, nyoyo zao zinyenyekee katika kumtaja na kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, haukufika wakati huo? Wama nazala minal haq, na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyateremsha katika haki. Ndugu zangu, aya hii Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema ilipoteremka ilikuwa ni sawasawa na radi iliyoteremka kwa masahaba, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaridhika na ibada zote ambazo wanazifanya mpaka anateremsha aya inayouliza, je, haijafika wakati kwenu nyinyi Waislamu nyoyo zenu zikawa ni zenye kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na hawa wanaulizwa ndugu zangu ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas anasema ni aya ambayo iliteremka mwaka wa 13 tangu Qur'ani ilipoanza kushuka, na ni aya ambayo iliwafanya masahaba wote wainamie chini. Ndugu zangu, aya hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliiteremsha katika kipindi hicho iliwabadilisha kabisa maisha ya baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sahaba Al-Fudail ibn Ayyad, huyu alikuwa na udhaifu, ameingia katika Uislamu lakini alikuwa ni mkata njia, mwizi. Na aya hii ilipoteremka ilimkuta katika shughuli zake za wizi, lakini iliposomwa Fudail ibn Ayyad akasema hapana, bala ya Rab qad ana al-awan, bala ya Rab qad ana al-awan, bala ewe Mola wangu, umeshafika wakati wa nyoyo zetu kunyenyekea kwako. Na Fudail akaachana kabisa na maswala ya wizi na ujambazi aliokuwa akiufanya, na akawa ni mtu ambaye anashinda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye amekuwa ni mmoja miongoni mwa wanachuoni wakubwa na mazahidina wakubwa katika historia ya Uislamu. Kilichombadilisha ilikuwa ni aya hii ambayo ilishuka kwa masahaba katika zama zile. Ndugu zangu Waislamu, sahaba mwingine ni Handhala ibn Rabia. Ilipoteremka aya hii, Handhala alijifungia kwake kwa muda mrefu, na siku moja Abu Bakar alipomtembelea akamkuta Handhala ni mwenye kulia. Akamuuliza, malaka ya Handhala? Qal nafaqa Handhala ya Aba Bakar. Handhala kumbe ni mnafiki ewe Abu Bakar. Abu Bakar akamuuliza akamwambia, neno zito unalozungumza Ni unafiki gani ambao umeufanya? Akamwambia, nakunu inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tunapokuwa tupo mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yudhakkiruna binnari wal janna, anatukumbusha kuhusiana na moto na pepo. Kaanna rai ain, kama vile tunauona moto na kama vile tunaiona pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha raja'na ila al-azwaji wad-dai'a nasina kathiran, lakini tukitoka kwake tukirudi nyumbani kwa wake zetu na shughuli zetu tunasahau yote ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatukumbusha. Abu Bakar akasema, hiyo hali inayokutokea hata mimi inanitokea hivyo hivyo. Sasa hebu twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupe fatwa kwamba hii hali ikoje. Je, tumeingia sisi wawili katika unafiki? Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipowaona akasema, ma laka ya Handhala, ewe Handhala una nini? Maanake amebadilika. Qala nafaka Handhala ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, Handhala amekuwa mnafiki. Nakunu indaka tudhakiruna binnari wal janna kaanna ra'ya ain, tunapokuwa kwako unatupa mawaidha ya moto na pepo kama vile tunaona moto na pepo mbele yako. Raja'na afasna alazwaj wadhai'a, lakini tukirudi tunaishi tunacheza na wake zetu na tunaingia katika biashara zetu. Wanasina kathiran, na tunasahau yale ambayo unatueleza. Qal faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, lau tadumuna ala alhali allati takununa biha min indi lasafahatkum almalaika fi majalisikum, lau kama mtakuwa katika hali ambayo mnakuwa nayo mnapokuwa mbele yangu wakati mimi nazungumza na nyinyi, hali ya unyenyekevu, ya khushu', ya heshima, kama mtadumu naye katika maisha yenu yote, basi malaika wangekuwa wanawapa mikono barabarani kutokana na uchamungu mkubwa mliokuwa nao. Wa ala furshikum, mpaka vitandani kwenu. Walakini ya Handhala saa wa saa, saa wa saa. Lakini Handhala, elewa kwamba kila kitu kina muda wake. Mnapokuwa kwangu mnakuwa mpo serious, mnasikiliza, mnaogopa, mnanyenyekea. Mnaporudi makwenu, zile ni sehemu za kukaa mtu akastarehe akafurahi. Handhala akapata fatwa na Abu Bakar akapata fatwa nini maana ya khushu'. Lakini kilichowabadilisha ilikuwa ni aya hii. Wenyewe wakaelewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawataka wawe serious muda wote, kwamba mtu asifanye jambo lolote zaidi ya kuwa ni mnyenyekevu tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, ni aya ambayo imewauliza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini inaniuliza mimi na wewe, je, haujafika wakati wa nyoyo zetu zikamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala?